Hey, watu wangu, I hope mmeamka vizuri, I hope mlilala vizuri, sijui mmeamkaje huko. Haya, hapa tuangalie huyu OCS. OCS hataki ku give up kabisa kabisa. Wakati Foodstabishi ndio huyo amegive up, amejaribu hata yataka kukimbia Kenya aende Tanzania. Yeye hataki ku give up. Do you know what he did to nani Ndolo? Mkiona vile amemfanyia Ndolo jamani, wamempiga Ndolo, wamemuumiza, wakaenda kumtupa kule kwa Kware. Wakaenda kumtupa huko. Sasa hapa tukiangalia, sijui kwa nini saa zingine director they don't communicate, hawapendi ku communicate ama kusignal mtu. Ukiona ile kibao Ndolo alipewa kibao kwa kichwa, one man army, ndio aanguke chini. Hata kama wewe ni director utamwambia we chunga chunga, wewe wanakupiga, alafu na wewe utoke nduki. Lakini yako tu pale busy tu kunini kushoot huku Ndolo naye ndio huyo akabandikwa kibao cha uso, akapigwa chini kama akapigwa kigongo cha kichwa tena kama nyoka hivyo, wakamfunga ndio hao wakampiga piga wakampiga, wakaenda kumtupa kule kwa Kware. But sasa Mazuri na DCI nani DCI Tom walienda wakampata, wamempeleka hospitali, hawezi tembea, hawezi jielewa, ako hali mbaya kweli kweli. Tumwombee our one man army Ndolo. Ni kweli watu wakikosana, wazee wa kitambo walikuwa wanasema mkikosana ndio mtaheshimiana, mkipigana ndio mtaheshimiana, na ni ukweli. Ona vile Tom walikosana kosana na Ndolo, hivi saa hii Tom ndio huyo ameenda kumtoa Ndolo kwa hiyo shida huko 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 kwa Kware, akambeba na Ndolo naye wajua naye yuko na kilo kama nini, alafu wajua mtu kama ajielewi, amejiachia achia, huo ni mzito kama nini. Can you imagine, wako tu ni Mazuri na nani na Tom kumbeba Ndolo, si ni kazi hiyo? Lakini ni vizuri wamempeleka hospitali, tuombe Mungu awe salama. Lakini waona hizi gharama gharama na mashida zenye huyu OCS analetea watu. Sasa hapa ni gharama zingine tena kuanza kulipa bili ya hospitali, ndio huyo Ndolo kuanza kujisikiza, ajitibu tena, aanze kusikia vizuri. Inaharibu pia mpango ya mtu. Saa hiyo kazi inachelewa, huwezi enda kazini tena kwa sababu mpaka ujisikize, usikie vizuri ndio uanze. OCS wewe, OCS wewe, dawa yako iko jikoni, yachemuka tu, yachemuka tu. Kaa ukijua kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na kaa ukijua who is that man that speaketh when God has not spoken. Wewe unaongea hivi lakini hujui Mungu ameongea nini. And our plans are not God's plans, neither our thoughts are his thoughts. Wewe waweza kuwa wapanga hivi na yeye wapanga vile. Sasa wewe OCS kaa ukijua your days are numbered. Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Hiyo tu ni message yako. Aliongea pale, anaongea anasema, yani unajua mambo yanamwendea mbio, akienda kwa wale waganga wake kule, wanamwambia maombi maombi, mpaka mwenyewe alikuwa yasema asema wewe Mazuri wewe, yani wewe, yani ni maombi tu, maombi kila mahali, maombi, nikienda huku maombi, nikienda huku maombi, nikienda huku maombi. Lazima tukuombee na tutazidi kukuombea, lazima mipango yako itakuwa ina backfire. Hivyo hivyo vile ulikuwa umetuma utafute msichana virgin, tuliombaje? Tuliomba na mtoto akafanywa nini? Kafara ikaenda ikakataliwa. Huyu mwingine tena naye mwanamke wako mwenyewe akakusaliti, akapeana huyo mtoto. Ndio ujue kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Wewe fanya ya kwako na sisi tufanye ya kwetu, tuone nani ako na nguvu kuliko mwingine.